Ujumbe ambao unasema jinsi ya kusimama katika ahadi za Mungu
We'll have a message that it says how to stand in the promises of God as a family
kama familia wakati wa tabu na mateso.
during sufferings and trouble.
Jinsi ya kusimama au jinsi ya kusimamia ahadi za Mungu kama wanafamilia katika tabu na mateso.
How to stand upon the promises of God as family members in trouble and suffering.
Unasimamiaje zile ahadi za Mungu?
How do you stand upon the promises of God?
Mungu amekuahidia nini?
What has God promised you?
Unapopitia katika mateso mbalimbali, katika mapito mbalimbali, jambo la kwanza jitambue wewe ni nani.
When you go through various sufferings, through various tests, the first thing, recognize who you are.
Mungu amekuitia katika nini?
What has God called you for?
Wito ulionao ni halisi au ni feki?
Is the calling real or it's fake?
Alafu unasimamiaje ahadi za Bwana juu ya maisha yako?
And how do you stand upon the promises of God in your life?
Kuna wengine wameitiwa utoaji, kuna wengine wameitiwa kuimba, kuna wengine wameitiwa kuhubiri.
The others are called for offering. The others are called to sing. The others are called to preach.
Lakini katika wahubiri kuna walimu, kuna wachungaji, kuna manabii, kuna wainjilisti, kuna mitume.
But in the preachers, they are teachers, they are pastors, they are prophets, they are evangelists, they are apostles, they are separated.
Wamegawanyika. Lakini kuna wengine wameitiwa biashara, kufanya biashara.
But the others were called for business, to do business.
Ndiyo Yesu akasema fanyeni biashara hata nijapo.
Jesus said, do business even till I come.
Kuna watu wengine wameitiwa kufanya biashara.
The others who are called to do business, when they do business, there is no failure.
Yaani yeye akifanya biashara hakuna kufeli, na Mungu amemtia mafuta katika hilo eneo.
And God has anointed them in that sector.
Lakini pia kuna wengine wameitiwa huduma ya masaidiano, kuwasaidia wengine kwa mawazo, kifedha.
But there are others, they're called for the ministry of helping to help others in thoughts, in financially.
Sasa Mungu amekuitia sehemu gani?
Now, what place has God called you for?
Hakuna mwanafamilia ambaye hamna mahali ambapo ameitiwa.
There is no family member that there is no place where it's not called for.
Kuna mahali ambapo umeitiwa, linakuja kuwa kosa tu, na unapita kwenye tabu na familia pale ambapo hutajua umeitiwa kufanya nini.
There is a place that you are called for. It becomes a wrong thing, and you go in the troubles of the family when you don't know what you are called to do.
Ukichukua wito wa mwingine mbele ya safari, utaleta mafarakano, utaleta confusion, kwa sababu umesimama katika wito ambao sio wa kwako.
When you take the calling of the other in the journey, you bring conflicts, you bring confusion, because you're standing in the calling that is not yours.
Unataka kuwa mkurugenzi wakati Mungu hajakuitia kuwa mkurugenzi.
You want to be a director while God has not called you to be a director.
Unataka kuwa rais wakati hujaitiwa kuwa rais.
You want to be a president while God has not called you to be a president.
Utapambana kwa nguvu zako, hautakuja kuwa rais.
You will tackle by your strength. You won't be a president.
Lakini aliyeitiwa kuwa rais anapata urais kama anakunywa maji.
But the one who is called to be a president, he gets presidential before drinking water.
Hangaiki kuupata, hangaiki kuupata.
He doesn't struggle to get it.
Haujaitiwa kuwa prophet, unalazimisha kuwa prophet.
You are not called to be a prophet. You are forcing to be a prophet.
Utakuja kuleta shida tu, kwa sababu haujaitiwa kuwa prophet.
You bring problems because you're not called to be a prophet.
Hujaitiwa kuwa mwinjilisti, unataka kuwa mwinjilisti.
You are not called to be evangelist. You want to be an evangelist.
Hujaitiwa kuitwa kuwa askofu, unataka kuwa askofu.
You are not called to be a bishop. You want to be a bishop.
Utaleta mafarakano tu.
You bring conflict.
Mafarakano mengi yanatokea kwenye huduma na kwenye familia ni kwa sababu ya watu kutokujua nafasi zao.
A lot of conflict. They happen in the ministry and the family because of people not knowing their positions.
Kuna wengine hawajaitwa kuoa.
There are others, they are not called to marry.
Yes, hawajaitiwa kuoa.
They are not called to marry.
Kuna wengine wamefanywa na Mungu kuwa matoashi.
There are others, they are made to God to be second.
Matoashi maana yake ni mhanithi,
There are those who are not able.
na ukimlazimisha aoe hata kaa na hiyo ndoa, hiyo familia itapalaganyika.
When you force them, they won't stay with that marriage. That family will be scattered.
Mwingine ni mwanamke, mwingine ni mwanaume.
Another one is a woman. The other is a man.
Na Yesu anasema wako waliofanywa matoashi na Mungu mwenyewe, lakini wako waliofanywa matoashi na wanadamu.
And Jesus said, the others who are made to be second, when God himself, but there are those who are able by man, like Prophet Jeremiah.
Mfano nabii Yeremia. Yeremia alipata neema ya kuwa karibu na mfalme, lakini kwa maslahi ya mfalme Yeremia aliasiwa nabii.
Jeremiah got a place to be near the king. But by the benefit of the king, Jeremiah was rebelled that he won't come to move with the wife of the king.
Aliasiwa ili asije akatembea na mke wa mfalme, asije akazini na mke wa mfalme, kwa sababu alikuwa mazingira ya ikulu.
He wouldn't come to fornicate with the wife of the king because of the place of the kingdom.
Lakini angalia kama mtumishi wa Mungu kama Paulo.
Just look at Paul as a servant.
Paulo alijiweka wakfu pasipo kuoa.
Paul had anointed himself without marrying.
Anasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo.
He said, you should follow me as I follow Christ.
Lakini anasema kwa wale ambao wenye tamaa ya zinaa, anasema ni heri kuoa kuliko kuwaka tamaa.
He said to those with desires of fornication, it is better to marry more than being in desire.
Maana yake kama haujaitiwa hilo usilifanye.
If you are not called for that, do not do it.
Umeitiwa hilo, fanya, uwe hai.
You are called for it, do it. Be alive.
Lakini ukienda mahali ambapo hujaitwa, hauna wito nao, unaenda kwa mkumbo mkumbo, utapata shida, utapata shida.
If you go to a place where you're not called, you don't have a calling for it. You just go in great. You get problems. You get problems.
Yesu alikuja hajaoa na maisha aliyaweza,
Jesus came and he didn't marry. And life was, he managed life.
na maisha aliyaweza.
He managed life.
Lakini Musa alioa,
But Moses married.
Daudi alioa.
David married.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Ndio.
Yes.
Nabii wa Bwana Hosea alioa, tena alienda kuoa kahaba.
The prophet of God Hosea, he married, and he went to marry a prostitute.
Mungu anamwambia nenda kamuoe kahaba, lakini kwa namna ya fumbo, namna ambavyo mimi Mungu nitakavyowachukua watu wangu na kutumia nabii kumwoa kahaba, ili ujue mimi ndivyo nitakavyowakumbatia watu wangu waliopotea, walioniasi kama wazinzi.
God told him, go and marry the prostitute. But in the way of a parable of how God will take his people and to use a prophet to marry a prostitute, that you know that is how I will grab my people that are lost, that have rebelled against me as sinners.
Nabii akaenda akaoa kahaba.
And the prophet went to marry a prostitute.
Ukisoma Hosea sura ya 3 utaiona hiyo.
When you read Hosea chapter 3, you'll see it.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja.
I want to tell you something.
Kila mwanafamilia, kila mwanadamu, kuna wito ambao Mungu amemwitia kuufanya.
Every family member, every man, there is a calling that God has called them to do.
Na kwa wito ule unapoutimiza sawasawa, baraka za Bwana, baraka za Mungu huambatana wewe.
By that calling, when you fulfill it well, the blessings of the Lord, the blessings of God, they go along with you.
Usilalamike kwa nini kila ndoa haisimami.
Do not complain why every marriage does not stand.
Usilie kwa nini familia zinaparaganyika.
Do not complain why families scatter.
Ni kwa sababu zingine hazipo katika wito.
It is because others, they are not in the calling.
Usishangae kwa nini makanisa mengine yanafujo, yanaparaganyika.
Do not be amazed why other churches have troubles and are scattering.
Ni kwa sababu kuna watu wameingia kwa fujo.
Because there are people who have gotten in trouble.
Usishangae kwa nini biashara zingine hazikui.
Don't be amazed why other businesses don't grow.
Zinapiga hatua siku mbili tatu zimefilisika, au zinadumaa hazipigi hatua.
They take a step 2 days, 3 days, and they are bankrupt. Or they are stunted, they don't take a step.
Ni kwa sababu sio wito ule.
It is because it's not the calling.
Amelazimisha kukaa pale kwa sababu ya kutafuta fedha, kutafuta mali.
He is forced to stay there because of looking for money, looking for property.
Sio wito ule.
It's not the calling.
Anasimama katika wito wake, kazi inakuwa rahisi.
The one who stands in his calling, the work is simple.
Atumii nguvu kufanikiwa, atumii nguvu kupaa, atumii nguvu kwa sababu Bwana amemweka.
He does not use strength to prosper. He does not use force or power to thrive. He does not use strength because God has put him there.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Sasa kama mwanafamilia, unasema vipi katika ahadi za Bwana?
Now as a family member, how do you stand upon the promises of God?
Ni lazima kufahamu tunapopitia changamoto mbalimbali, tunapopitia mateso mbalimbali, tufahamu Mungu wetu ametuahidia mambo makubwa, hasa kutupa
You must know when you go through various challenges, when you go through various suffering, we must know that our God, He has promised great things, especially to give us victory, to give us victory during the time of suffering.
ushindi wakati wa mateso. Ninarudia tena, Mungu wetu ametuahidia ushindi, kutupatia makubwa wakati wa mateso dhidi ya wale watutesao.
I repeat, our God has promised us victory to give us great things during the time of suffering against those who make us suffer.
Wako wanaotutesa, wanaweza kuonekana katika macho ya nyama, wanaweza wakawa rohoni, yanaweza yakawa mashetani, mapepo, wanaweza wakawa wanadamu wa kawaida.
There are those who torture us. They may be seen in the flesh eye. They may be spiritual. They may be demons. They may be normal men.
Wanahuzunisha mioyo yetu, wanahuzunisha fahamu zetu.
They make our hearts sorrowful. They make our thoughts sorrowful.
Tunakaa katika hali ya huzuni, kisaikolojia unateseka.
We stay in sorrowness. Psychologically, we suffer.
Lakini nini Mungu ameahidi?
But what has God promised us?
Mungu ameahidi kutupa ushindi.
God has promised to give us victory.
Mungu ameahidi kutushindia hao maadui zetu.
He has promised to conquer against our enemies.
Tunapoomba mbele za Mungu, lazima tuelewe Mungu ameahidi nini dhidi ya maadui zetu.
When we pray before the Lord, we must understand what has God promised against our enemies.
Ndugu zangu, tunashindana maadui wasioonekana kwa macho, lakini wanaoonekana kwa macho pia, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu za aina mbili.
Brethren, we tackle with enemies that are not seen by the flesh eyes, but they are seen by the flesh eyes too. We are living in two types of realms.
Kuna ulimwengu wa kuona na ulimwengu wa kutokuona.
There is the realm that we see and the realm that is invisible.
Ulimwengu wa kuona ni dhahiri, na ule wa kutokuona sio dhahiri, hauonekani kwa macho ya nyama, lakini unafanya kazi katika ulimwengu wa roho.
The realm that is visible is seen, and the one that is not seen is invisible. It's not seen by the flesh eyes, but it works in the spiritual realm.
Na mambo yako mengi wewe
A lot of matters of yours that bring sorrow to you, they begin in the spirit.
yanayokuletea huzuni yanaanzia rohoni, yanaanzia rohoni.
They begin in the spirit.
Pepo wachafu wako rohoni, majini yako rohoni, mashetani yako rohoni.
The unclean spirits are in the spirit. The demons are in the spirit. The demons are in the spirit.
Yanapofanya mambo yao mabaya, yanakuja tu kujidhihirisha katika mwili, na wewe unaanza kuona mabaya yanatokea katika mwili, lakini vita imepiganwa rohoni.
When they do evil things, they come to manifest themselves in the flesh, and you start seeing evilness walking in the flesh. But the war was fought in the spirit.
Nataka nikwambie kama mwanafamilia, vita yote iliyopiganwa rohoni dhidi yako haitafanikiwa tena kwa jina la Yesu Kristo.
I want to tell you as a family member, any war that was wrestled in the spirit against you, it will not prosper again in the name of Jesus Christ.
Vita yote iliyopangwa rohoni dhidi yako haitafanikiwa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Any war that was planned in the spirit against you, it will not prosper today in the name of Jesus Christ.
Na familia yako leo itatoka hapa kama shujaa hodari katika jina la Yesu.
And your family shall be a warrior in the name of Jesus Christ.
Uwe hai kwa faida yako.
Be alive for your own benefit.
Wakati unaomba makazi au wakati unaomba ofisini kwako,
While you're praying at your residence, while you're praying in your office,
au uko ndani ya ndege,
or you're in the plane,
uko ndani ya nchi yako, nje ya nchi yako,
you're in your nation or abroad,
Nitataka ukumbuke ahadi zifuatazo ambazo Mungu ameziahidi juu ya maisha yetu kama familia.
I want you to remember the following promises that God has promised upon our lives as a family member.
Tunapambana na watu ambao ni wabaya.
We wrestle with people that are evil.
Namba
Number one.
moja, ameahidi kuwasukumia mbali adui zetu.
He has promised to push away our enemies.
Sema na mimi, ameahidi kuwasukumia mbali maadui zetu.
He has promised to push away our enemies.
Naomba sema kwa sauti yako. Sema tena. Unaposimama katika haki ya Bwana, unaposimama katika wito wako, Mungu ameahidi kuwasukumia mbali adui zako.
When you stand in the right of the Lord, when you stand in your calling, God has promised to push away your enemies.
Kitabu cha Kumbukumbu sura ya 6
The book of Deuteronomy chapter 6 and verse 17 to 19.
mstari wa 17 hadi 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 17 hadi mstari wa 19.
Deuteronomy chapter 6 from verse 17 to verse 19.
Ameahidi kuwasukumia mbali adui zetu.
He has promised to push away our enemies.
Maandiko yanasema hivi, Kumbukumbu 6:17,
The word reads, Deuteronomy 6 and verse 17.
Zishikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhudizo yake na amri zake alizokuagiza, nawe fanya yaliyo sawasawa. Hebu nawe fanya yaliyo sawasawa. Sema na mimi, nawe fanya yaliyo sawasawa.
Do the right thing.
Sema tena. Usifanye kinyume, fanya yaliyo sawasawa.
Do not do the opposite, do the right thing.
Nawe fanya yaliyo sawasawa na mema machoni pa Bwana, ili mpate kufanikiwa, nawe upate kuingia na kuimiliki nchi nzuri Bwana aliyowaapia baba zako, ya kuwa atawasukumia nje adui zako wote mbele yako, kama alivyosema Bwana. Ongeza, ongeza, ongeza hayo makofi. Ya kuwa atawasukumia nje adui zako wote mbele yako, kama alivyosema Bwana. Ninakutamkia kama baba yako wa kiroho, kila adui aliye mbele ya familia yako asukumiwe mbali siku ya leo.
I declare to you as a spiritual father, any enemy that is before your family, he shall be cast out today.
Kila adui anayesema kinyume na mapenzi ya Bwana juu yako asukumiwe mbali asubuhi ya leo.
Every enemy that is standing against the blessing of the Lord, he shall be cast away this morning.
Iwe kwenye biashara yako asukumiwe mbali.
Whether in your business, he shall be cast out.
Iwe kwenye miradi yako asukumiwe mbali.
Whether in your projects, he shall be cast out.
Iwe kwenye elimu yako asukumiwe mbali.
Whether in your education, it shall be cast out.
Kwenye familia yako asukumiwe mbali.
In your family, it shall be cast out.
Anasema zishikeni kwa bidii sheria za Bwana. Sheria ya Bwana ni ipi ya kuishika kwa bidii?
Which is the commandment of the Lord?
Neno lake.
His word.
Neno la Bwana linaitwa sheria ya Bwana.
The word of the Lord is called the law of the Lord.
Sheria ya Bwana ni neno la Bwana.
The law of the Lord is the word of the Lord.
Sheria ya Bwana ni maagizo ya Bwana.
The law of the Lord is the instructions of the Lord.
Sheria ya Bwana ni unabii wa Bwana.
The law of the Lord is the prophecy from the Lord.
Sheria ya Bwana ni ujumbe wa Bwana.
The law of the Lord is the message of the Lord.
Sheria ya Bwana ni maelekezo ya Bwana.
The law of the Lord are instructions of the Lord.
Shikeni kwa bidii, mkafanye sawasawa,
Hold on in off effort that you do accordingly.
msifanye kinyume, msifanye tofauti.
Do not do the opposite. Do not do differently.
Anasema ndipo mtakapofanikiwa.
He says that is when you prosper. You will prosper as a family.
Mtafanikiwa kama familia. Atafanikiwa baba, atafanikiwa mama, watafanikiwa watoto.
The father will prosper, the mother will prosper, the children will prosper.
Anasema ndipo Bwana atakapowasukumia mbali maadui zako,
He says that's when the Lord will cast out your enemies,
maadui wa familia yako.
the enemies of your family.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive, be alive, be alive.
Tunapita kwenye mapambano, kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye elimu zetu, kwenye afya zetu.
We are passing in war, in our businesses, in our marriages, in our education, in our health.
Kama wanafamilia lazima tujue Bwana ameahidi kuwasukumia mbali maadui zetu.
As family members, we must know that the Lord has promised to cast out our enemies.
Hakuna adui atakayesimama kwenye familia yako baada ya leo, kwa jina la Yesu Kristo.
There is no enemy that will stand in your family after today. In the name of Jesus Christ.
Ahadi ya pili,
The second promise,
ameahidi
he has promised
kuwakimbiza maadui yetu.
to chase our enemies away.
Ameahidi kuwakimbiza maadui mbele yetu.
He has promised to chase the enemies before us.
Ameahidi kuwakimbiza maadui mbele yetu.
He has promised to chase the enemies before us.
Mbele yetu.
Before us.
Acha kuwasukumia mbali. Mbele yetu, tunapotokea wako mbele yetu hivi.
Stop not casting them out. Before us. They are before us.
Bwana ameahidi kuwasukumia mbali.
The Lord has promised to chase them, to cast out.
Sawa, lakini ameahidi kuwakimbiza.
But he has promised to chase them.
Atawatoa balu, atawatoa mkuku.
He will cast them out. He will chase them away.
Wakatolewe mkuku siku ya leo.
They shall be chased away today.
Wakatolewe balu siku ya leo.
They shall be chased away today.
Wakatolewe mkuku siku ya leo.
They shall be chased away today.
Wakatolewe mbio.
They shall be chased away.
Wanakuja wachawi kwenye malango ya nyumba yako.
The witches come in the doors of your household.
Wanakuja mashetani kwenye malango ya nyumba yako.
The demons come in the doors of your household.
Wanakuja majini kwenye ofisi yako.
The demons come in your office.
Bwana akawatoe mbio.
The Lord should chase them away.
Bwana akawatoe mbio.
The Lord should chase them away.
Bwana akawatoe mbio.
The Lord should chase them away.
Bwana akawatoe mbio.
The Lord should chase them away.
Wanaokuja kuforge document katika ofisi yako, Bwana asiwape kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Those who come to forge documents in the office, the Lord should not give them to prosper in the name of Jesus Christ.
Wanaotaka kuchukua kinara chako, Bwana asipe nafasi kwa jina la Yesu Kristo.
The one who wants to take position, the Lord should not give them position in the name of Jesus Christ.
Wanaotaka kuharibu elimu za wanao, Bwana asiwape nafasi kwa jina la Yesu Kristo.
The one who wants to destroy the education of the children, the Lord should not give them a chance in the name of Jesus Christ.
Wanaozuia barua yako ya kupanda cheo, Bwana asipe nafasi kwa jina la Yesu Kristo.
The one who obstructs your letter of promotion, the Lord should not give them a chance in the name of Jesus Christ.
Kumbukumbu 28:7.
Deuteronomy 28 and verse 7.
Kumbukumbu 28.
Deuteronomy 28.
Kumbukumbu 28:7.
Deuteronomy 28 and verse 7.
Bwana anasema, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
The Lord says,
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Nazungumza adui wa familia.
speaking of the enemy of the family, the servant of God Moses here was speaking with the family members, the family members of the children of Israel, as the nation of God.
Mtumishi wa Bwana Musa hapa alikuwa anaongea na wanafamilia, wanafamilia wana wa Israeli kama taifa la Mungu. Anasema adui zako watakuja.
He's saying your enemies will come.
Sio kwamba watakuja, watakuja, lakini Bwana hatawapa nafasi kukushinda.
Not that they won't come, they will come. But the Lord won't give them a chance to conquer you.
Watakuja, lakini Mungu hatawapa nafasi kukushinda.
They will come, but God won't give them a chance to defeat you.
Watakuja, lakini Bwana hatawaruhusu waguse maisha yako.
They will come, but the Lord won't allow them to touch your life. They will come in one way, and they will scatter in several ways.
Watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia ngapi? Watakimbia kwa njia ngapi?
They will scatter in several ways.
Wachanganyikiwe wakimbie kwa njia saba.
They will be confused and be scattered in several ways. They will be confused in several ways.
Wachanganyikiwe wakimbie kwa njia saba. Anayemwotea mmeo, anayemwotea mkeo, anayemwotea mwanao, anayewaotea wanao, anayeotea miradi yako kwamba isifanikiwe, miradi ya familia, akimbie kwa njia saba.
The one who is looking for your husband, your wife. The one who is looking upon your child. The one who is looking upon your children. The one who is looking upon your project. That they shouldn't prosper. The projects of the family. They should run away in seven ways.
Aende huku, arudi huku, aende huku.
You should go here and there.
Yani ya. Mwambie mwenzako leo ni siku yangu mimi.
Today is my day.
Leo ni siku yangu mimi.
Today is my day.
Watakimbia kwa njia saba.
They will scatter in several ways.
Kraskora barahadas. Maana yake kwa lugha nyingine hapo, Mungu ataweka roho ya kuchanganyikiwa kwenye fahamu zao.
In other languages there, God will put the spirit of confusion in their mind.
Hawataweza kutulia sawa sawa.
They won't be able to settle well.
Wanaoumiza moyo wako hawataweza kutulia sawa sawa.
The one who are hurting your heart, they won't be able to settle well.
Wanaoumiza fahamu zako hawatakuzuia sawa sawa.
The one who are hurting your thoughts, they won't be able to settle well.
Hawataweza kutulia sawa sawa.
They won't be able to settle well.
Wanaokula biashara zako hawataweza kutulia sawa sawa.
The one who are devouring your business, they won't be able to settle well.
Wanaokula familia yako hawataweza kutulia sawa sawa.
The one who are devouring your family, they won't be able to settle well.
Wanaokula elimu yako hawataweza kutulia sawa sawa.
The one who are devouring your, they won't be able to settle well.
Hawatatulia.
Settle.
Watakuja kwa njia moja, Bwana atawakimbiza mbele yako kwa njia saba, kwa jina la Yesu Kristo.
They will come in one way, and the Lord will scatter them in several ways. In the name of Jesus Christ.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
The Lord will make your enemies that rise against you to be attacked before you.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
They will appear in one way, but they will flee before you in several ways.
Kwa njia saba, kwa njia saba, kwa njia saba, kwa njia saba.
In several ways. In several ways. In several ways. In several ways.
Wachanganyikiwe sana wanaokuotea mabaya,
They be confused mostly those who are thinking badly of you.
iwe wako kuzimu, chini ya maji, baharini, kwenye mapango, kwenye mashimo, wanaotengeneza magonjwa ya ajabu ajabu dhidi yako na familia yako, wanatengeneza kisukari cha ajabu ajabu, pressure ya ajabu ajabu, wanatengeneza HIV ya ajabu ajabu, wanatengeneza umaskini.
Whether they are in hell, under the water, under the sea, in the caves, in the pits, they are making the strange ones against you and your family. They are making diabetes, pressure, that they are making strange HIV. They are making poverty. They be confused and be attacked and run away in several ways.
Wachanganyikiwe, wapige, wakimbie kwa njia saba. Wachanganyikiwe, wapige, wakimbie kwa njia saba.
They be confused and run away in several ways.
Ameahidi kuwakimbiza maadui mbele yetu, mbele yetu.
He has promised to chase the enemies before us. Before us.
Usiogope, usiogope.
Do not fear. Do not fear.
Ahadi ya tatu,
The third promise.
ahadi ya tatu ya Bwana ambayo na mwanangu mwanafamilia lazima uikumbuke hii.
The third promise of the Lord. My child and the family member, you must remember this one.
Ameahidi kuwatwisha magonjwa adui zetu.
He has promised to put the diseases upon our enemies.
Ameahidi kuwatwisha magonjwa adui zetu.
He has promised to put the diseases upon our family.
Ameahidi Mungu mwenyewe kuwatwisha magonjwa adui zetu.
God has promised himself to put the diseases upon our enemies.
Gonjwa gani hilo ungetamani Bwana aliachilie kwa anayekutesa?
What disease is that that you desire? The Lord released to the one who is torturing you.
Sio mimi nasema, ni Mungu anasema.
It's not me saying it. It is God saying it.
Kwa nini familia yako iugue?
Why should your family be diseased?
Kwa nini iteseke?
Why should it suffer?
Kwa nini mtu mmoja akunyime raha?
Why should one person make your life peace?
Hata kama wako 10, wako watatu.
Even if they are 10 or but look at the promise of the Lord to you.
Lakini angalia ahadi za Bwana kwako. Ndio maana kule juu amesema ukatende sawa sawa.
That's up there. He says you should stay well.
Ameahidi kuwatwisha magonjwa adui zetu.
He has promised to put upon the diseases upon our enemies.
Ameahidi kuwatwisha magonjwa adui zetu.
He has promised to put the diseases upon our enemies.
Ameahidi kuwatwisha magonjwa adui zetu.
He has promised to put the diseases upon our enemies.
Kumbukumbu 7:15.
Deuteronomy 7 and verse 15.
Kumbukumbu 7:15.
Deuteronomy 7 and verse 15.
Kumbukumbu 7:15.
Deuteronomy 7 and verse 15.
Maandiko yanasema,
The word reads,
na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Angalia hapo, Kumbukumbu la Torati 7:15. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo, pamoja na corona. Maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Hey! Anayekuchukia amepata tabu leo.
the one who hates you have got trouble today.
Anayekuchukia amepata tabu leo.
The one who hates you get trouble today.
Nakwambia kama nabii wa Bwana, anayekuchukia amepata tabu leo.
I'm telling you as a prophet of the Lord, the one that hates you has got trouble today.
Sio mimi wala sio wewe, ni juu yake yeye.
It's not me. And it's not you. It's upon themselves.
Mimi ninasoma ahadi za Bwana juu ya watu wake.
I'm reading the promises of the Lord upon his people.
Usiseme sina upendo.
Say, I don't have love.
Usiseme sina upendo.
Don't say I don't have love.
Usiseme imekuwaje mbona mkali.
Don't say, how is it? How come it's like that?
Nina upendo kuliko unavyofikiria wewe.
I have love more than you think.
Ni mpole kuliko unavyowaza wewe.
I am calm as you think.
Lakini hii ni ahadi ya Bwana, amesema kila anayekuchukia korona ikae juu yake.
This is the promise of the Lord that is spoken. Everyone that hates you, Corona should stay upon them.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kila anayekuchukia COVID-19.
Everyone that hates you, COVID-19.
Kila anayekuchukia COVID-19.
Everyone who hates you, COVID-19.
Mwangalie mwenzako usoni.
Look at your fellow in the face.
Mwambie usimchukie mkeo.
Don't hate your wife.
Mwambie usimchukie mumeo.
Don't hate your husband.
Mwambie usichukie familia yako.
Don't hate your family member.
Aha. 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 Uwe hai.
Be alive.
Hapa naongea na wanafamilia ambao wanataka kwenda kushinda kesho.
I'm speaking with the family members that they want to be victorious in the future.
Hizi ni ahadi za Bwana.
These are the promises of the Lord.
Bwana anasema hivi, sitaweka magonjwa juu yako.
The Lord has said this. I will not put a disease upon you.
Magonjwa yote uyajuayo, kansa, HIV, kisukari, pressure, ugonjwa wa mifupa, moyo kutanuka, homa ya ini, malaria sugu, typhoid sugu, kipanda uso, Corona anasema hataweka juu yako, lakini hayo atayaweka juu ya wanao,
All the diseases that you know, cancer, HIV, diabetes, pressure, the bone disease, the heart enlargement, the liver, the chronic malaria, the heart, Corona. He says he won't put them upon you. But he will put them upon those who hate you.
juu ya wanao.
Upon those who hate you.
Mwambie mwenzako hakuna raha nzuri kama kumjua Mungu.
Tell your fellow, there is no great joy than knowing the Lord.
Mwambie hakuna raha nzuri kama kumjua Mungu.
There is no great joy like knowing the Lord.
Oh my God. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Anasema Kumbukumbu 7:15, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, yani maana yake atakuponya, wala hatatia juu yako maradhi yoyote ambayo uyajuayo.
Deuteronomy 7 and verse 15. He will heal you.
Ambayo uyajuayo. Uwe hai.
Be alive.
Unayajua maradhi gani?
What disease do you know
Hapa mimi naongea na wewe.
that I'm speaking to you?
Ahadi hii anawapa uyajuayo ulipokuwa Misri.
This promise says when you're in Egypt, that Egypt, it says when you're in the world.
Hiyo Misri iseme ulipokuwa duniani. Sitaweka maradhi yote ambayo uyajuayo ulipokuwa duniani.
It says diseases that you know when you're in the world.
Duniani HIV.
In the world there's HIV.
Duniani kansa.
In the world there's cancer.
Duniani sukari.
In the world there's diabetes.
Duniani vidonda vya tumbo.
In the world there's ulcers.
Duniani sijui bawasili.
In the world there is
Duniani kila aina corona.
every type of corona.
Duniani sijui homa ya ini.
In the world there is a liver disease.
Duniani sijui mafua ya nguruwe.
In the world there is fever.
Duniani wanaita swine flu. Anasema yote uyajuayo
It says all of them that you know,
hayatakuwa kwako.
they won't be upon you.
Hayatakuwa kwako.
They won't be upon you.
Kwa lugha nyingine, wewe hautakiwi kuugua.
In other words, you're not supposed to be sick.
Mumeo hatakiwi kuugua.
Child is not supposed to be sick.
Mkeo hatakiwi kuugua.
Your wife is not supposed to be sick.
Wanao hatakiwi kuugua.
Your children are not supposed to be sick.
Wajukuu zako hawatakiwi kuugua.
Your grandchildren are not supposed to be sick.
Bwana anasema magonjwa hayo ataweka juu yao wakuchukiao.
The Lord is saying, his disease, put them upon those who hate you.
Yuko mchawi mmoja anakuchukia, korona ikae juu yake.
There is one witch that hates you. Corona should stay upon them.
Yuko mchawi mmoja anachukia wanao, familia yako, kansa iwe juu yake.
There is one that hates you. He hates your children and your family. Cancer should be upon them.
Yuko mchawi mmoja anachukia ndoa yako, oh, kisukari kikae juu yake.
There is one witch that he hates marriage. Diabetes should stay upon them.
Anatisha tisha, hey, tutaona, tutaona, tutaona kama atafanikiwa, tutaona kama ataenda, tutaona kama ataenda, tutaona, tutaona, tunammaliza, mwaka huu anaisha, mwaka huu anazikwa, mwaka huu, come on, atazikwa mwenyewe.
He's threatening that we'll see, we will see if we'll see if we'll move on. We'll see if we'll move on. We'll see. We are finishing them up. This year is ending up. This year is being concluded. Come on, you'll be buried yourself.
Unamtisha mtu wa Mungu, unamtisha mtu wa Mungu, unamtisha mwana wa prophet.
You are threatening a person of God. You are threatening a person of God. You are threatening a child of a prophet. You will be forgotten.
Utasaulika wewe, utaenda na maji wewe.
You go with water.
Kitisho chochote ulichopewa kikae juu ya adui zako.
But any threat that is given to you, it should stay upon your enemy.
Maradhi yoyote yaliyotamkwa juu yako yakae juu ya walioyatamka.
Any disease that is spoken, it will stay upon those who are spoken against you.
Atakaparamaleseke. Wow! Mwana wa Suguye nasikia upako siku ya leo. Nabii wa Kitanzania, nabii mweusi, nabii Matembele, nasikia kupasuka siku ya leo.
I feel like breaking out.
Familia yako lazima inaenda ku experience new upako, upako mpya, maisha mapya.
Today, your family is going to be experienced the anointing, a new anointing, a new life.
Ya. Oh! Jesus. Kila anayekusaliti, kila anayekusaliti kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye biashara zako, Bwana leo apambane naye.
Anyone that is rebelling against you, anyone who is rebelling against your marriage, in the family, in your business, the Lord today should tackle him.
Leo ubaya wowote waliokusudia kwako ukae juu yao wenyewe.
Today, any evil that they have purposed upon you, they should settle upon themselves.
Na Bwana aangalie ahadi zake hizi.
And the Lord should look at his promises.
Bwana ziangalie ahadi zake hizi.
The Lord should look at his promises.
Bwana ziangalie ahadi zake hizi.
The Lord should look at his promises.
Bwana ziangalie ahadi zake hizi.
The Lord should look at his promises.
Bwana ziangalie ahadi zake.
The Lord should look upon his promises.
Ahadi za Bwana leo zitakwenda kutimia kwenye maisha yako.
The promises of the Lord today, they are going to be fulfilled upon your life.
Ninakwambia kama chief prophet, na kwa mimi sijajiita hapa.
I'm telling you as a chief prophet, I've not called myself here.
Mungu ameniita, amenitoa mahali ambapo sio kwamba nilikuwa sili.
God has called me. He has removed me from a place that it's not that I didn't eat.
Aisha nibariki.
He has already blessed me.
Najua nilikotoka kwenye tabu na mateso.
I know where I came from in suffering trouble.
Najua mama mke wangu alikotoka, tulikuwa tunaishije.
I know where my wife came from, from trouble.
Lakini nimefika hapa kwa sababu Mungu aliniambia ninakupa ukawasaidia watu kitu hiki.
But I came here, God, He told me, I'm giving you to help people in this way.
Ninakupa wito ukawasaidia watu.
I'm giving you to help people here.
Kwa nikisimama hapa, sio mimi nasimama.
When I stand here, it is not me standing.
Sisimami kwa ajili ya fedha.
I don't stand for money.
Sisimami kwa ajili ya mali.
I don't stand for property.
Nasimama kwa ajili ya roho za watu.
I stand for the spirits of people.
Nasimama kwa ajili ya baraka za watu.
I stand for the blessings of people.
Niko tayari uhai wangu, fedha zangu, nyumba yangu, viwanja vyangu vimtumikie Bwana.
I am ready, life, my life, my money, my house, my field. They should serve the Lord. They should serve the Lord.
Vimtumikie Bwana.
They should serve the Lord.
Vimtumikie Bwana. Lakini furaha yangu ni wewe utoke kwenye mateso.
But my joy is you. You should come out of suffering.
Vikija sawa, visipokuja sawa,
When they come, okay. If they don't come, okay.
hai.
Be alive.
Kwa hiyo wewe usiogope.
So do not fear.
Ahadi ya nne ya Bwana kwa wanafamilia,
The fourth promise of the Lord to the family members.
ametuahidi
He has promised us
ya kwamba silaha za adui zetu hazitofanikiwa juu yetu.
that the weapons of our enemies will not prosper against us.
Ametuahidi
He has promised us
ya kwamba silaha za adui zetu hazitafanikiwa juu yetu.
that the weapons of our enemies shall not prosper against us.
Ametuahidi ya kwamba silaha za adui zetu hazitafanikiwa juu yetu.
He has promised that the weapons of our enemies shall not prosper against us.
Ziko silaha za adui zetu.
They are weapons of enemies.
Wana wa Mungu tuna tabia ya upole
The children of God, we have a behavior of politeness because of the leadership of the Holy Spirit, because of our obedience to God.
kwa sababu ya maongozi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ya utii wetu kwa Mungu. Ukimwona mwana wa Mungu anakuwa mkorofi, mwana wa Mungu anatoa matusi, mwana wa Mungu anakuwa na hasira za ajabu ajabu, mwana wa Mungu anapambana na watu ovyo, ujue hana roho wa Mungu.
When you see a child of God being arrogant, he is giving out insults. A child of God having strange anger. A child of God is tackling others randomly. You know he doesn't have the Spirit of God.
Naomba isiwe kwako hii.
It should not be upon you.
Ukiona mwana wa Mungu anakuwa mnafiki,
When you see the child of God being a hypocrite, he takes this there and takes this one there.
la huku anapeleka huku, la huku anapeleka kule, ujue hana roho wa Mungu.
Know that he doesn't have a spirit of God.
Ukiona mwana wa Mungu ni kigeugeu,
When you see a child of God is rebellious, he's in the left and in the right.
yupo kushoto yupo kulia, hana roho wa Mungu.
He has no spirit of God.
Huyu sio mwana wa Mungu.
He's not the child of God.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Sasa kwa tabia ya wana wa Mungu ni wapole, sio wepesi wa hasira.
Now, in the behavior of the children of God, we are polite. They are not simple in anger.
Na Mungu ndivyo alivyo.
That is how God is.
Maandiko yanasema Mungu wetu si mwepesi wa hasira.
The word says our God is not simple in anger.
Si mwepesi wa hasira.
He doesn't have simple anger.
Kwa hiyo ameahidi sasa ya kwamba kila silaha ya adui zetu haitafanikiwa juu yetu.
So he has promised now that every weapon of our enemies shall not prosper against us.
Isaya 54, Isaya 54
Isaiah 54. Isaiah 54, from verse 14 to 17.
mstari wa 14 hadi 17. Isaya 54 mstari wa 14 hadi wa 17.
Isaiah 54, from verse 14 to 17.
Neno la Mungu linasema,
The word of God reads,
utathibitika katika haki. Hebu sema utathibitika katika haki.
You shall be established.
Sema utathibitika katika haki.
You shall be established in righteousness.
Simama kwenye haki.
Stand in righteousness.
Haki itakuthibitisha.
The righteousness will make you established.
Usipambane na uovu.
Do not tackle evil.
Usipambane na muovu.
Do not tackle an evil one.
Simama katika haki tu.
Stand in the righteousness.
Haki itasimama.
The right to stand.
Amen. Kuwa mpole.
Be polite.
Utathibitika katika haki. Utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana. Watu gani? Adui zako hao. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muhunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nitamuumba muharibu ili haribu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika kuhukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Anaposema huu ndio urithi
When he says this is the heritage
wa watumishi wa Bwana, nimekuambia habari ya wito wa utumishi kule juu.
of the servants of God. When I tell you about the calling of the ministry, I told you there are different callings.
Nimekuambia wito uko unatofautiana. Hata wewe unayefanya biashara upo katika wito wako, na Bwana anakujua kwamba wewe ni mtumishi wangu katika eneo la biashara.
Even the one that is doing business, you're in your calling. And the Lord knows you that you are a servant in the position of business.
So watumishi wa Bwana kwa sababu tu wanahubiri, hapana.
Not the servants of God just because you preach, no.
Hata wewe ambaye unaimba, elewa una fungu lako hapa.
Even the one that sings understands you have your part here.
Sio lazima utoe unabii kama chief prophet au uombee watu na kuponya watu, hapana.
It's not a must that you give prophecy as chief prophet or you pray for people and heal people, no.
Wewe ambaye una karama ya masaidiano, kazi yako ni kusaidia watu kwa ushauri, kwa pesa zako.
The one who has the gift of helping, your work is to help people in advice, by your money.
Wewe ni mtumishi wa Bwana.
You are a servant of God.
Hata wewe uliye serikalini,
Even the one in the government, it is God who has put you there.
ni Mungu amekuweka hapo. Ndio maana maandiko yanasema tiini kila mamlaka iliyo chini ya jua, kwa maana hakuna mamlaka itokayo kwa wanadamu.
That's why the word says, obey every authority under the sun. For there is no authority that comes from man.
Mamlaka zote zinatoka kwa Mungu.
All authorities, they come from the Lord.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Kwa hiyo hata aliye serikalini ni mtumishi wa Mungu kwa haki, maana wa serikalini ni watumishi wa Mungu kwa haki.
So even the one in the government is a servant of God by right. The one in the government are servants of God by right.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa anasema kila silaha iliyotengenezwa dhidi yako haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa.
Now, he is saying, every weapon that is made against you shall not prosper, shall not prosper, shall not prosper.
Anasema na huu ndio urithi wa watumishi wangu, asema Bwana.
And he said, this is the heritage of my servants, says the Lord.
La msingi, simama katika haki, simama katika haki, simama katika haki.
Importantly, stand in the righteousness. Stand in righteousness. Stand in right.
Kila mwanadamu aliye chini ya jua
Every man that is under the sun has his calling.
ana wito wake, ana karama yake.
He has his gift.
Tunakuja kufanya makosa pale tunapotaka kuchukua karama ya mtu mwingine.
We come to do wrongness when we want to take somebody else's gift.
Kipawa cha mtu mwingine unataka kiwe cha kwako, ndio makosa yanakuja hapo.
Another person's gift, you want it to be yours. That is the wrongness comes.
Sasa mimi
I
siwezi kucheza mpira
cannot play football because I don't have that gift.
kwa sababu sina iko kipawa, alafu napambana kweli kweli, nalazimisha kila siku nitavunja miguu,
And I tackle really, I force it in. There's a day I will break my legs.
kila siku mimi nitapata shida ya shingo.
There's a day that I'll get a neck problem.
Wakati wenzako wanapiga mipira ya vichwa, ukipiga kichwa damu zinatoka puani.
Well, others are heading the ball and you headed to get blood in the nose.
Na unauliza, vipi mbona wanafanya? No, it's not your call.
And you say, how do they do it? Sio wito wako.
Kuna mwingine akisema nataka nihubiri kama prophet, nihubiri kama prophet.
The others, when they say, I want to preach as a prophet, take the mic.
Okay, chukua mic. Akifika hapa,
When he reaches here,
Bwana asifiwe, tusome Zaburi.
praise be to the Lord. Let us read Psalms.
Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
The Lord is my shepherd, I shall not lack.
Mnaona?
You see?
Mnaona?
Do you see?
Bwana ndio mchungaji wangu.
The Lord is my shepherd.
Bwana ndio mchungaji wangu.
The Lord is my shepherd.
Mnaona sasa?
You see now.
Anasema Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
The Lord is saying he is my shepherd. I shall not lack.
Bwana mwenyewe anasema hapa.
The Lord himself is saying, he's saying the Lord, he is saying, he doesn't know that the Psalms is the one that says, the Lord is my shepherd.
Anasema Bwana mwenyewe anasema. Ajui kwamba ni mzaburi ndo amesema Bwana ndio mchungaji wangu. Kwa anabaki Bwana mwenyewe amesema Bwana ndio mchungaji wangu.
So it says, the Lord himself says, the Lord is my shepherd.
Haleluya! Bwana ndio mchungaji wangu.
Hallelujah. The Lord is my shepherd.
Bwana ndio mchungaji wangu.
The Lord is my shepherd.
Bwana ndio mchungaji wangu.
The Lord is my shepherd.
Aya, tusimame.
Let us stand.
Ameshamaliza.
He's already finished.
Sio wito wake.
It's not the calling.
Umeshawahi kuona watu wanaohubiri kila sentence ni Bwana asifiwe, haleluya?
Have you seen people preaching? Every sentence is praise be to the Lord and hallelujah.
Unajua kusikia?
Haven't you heard that?
Ninakwambia nilimuona Bwana akiwapiga maadui zangu.
I'm telling you, I've seen the Lord. He attacked my enemies.
Bwana atuhurumie sana.
The Lord have pity on me.
Yaani huyu Mungu huyu sijui nimpe nini.
You see, this God, I don't know what to give him.
Nilikabwa usiku mimi.
I was strangled at night.
Usiku nilikabwa mimi na majini.
I was strangled at night by demons.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Sasa majini yamekukaba alafu Bwana asifiwe.
Now the demons have strangled you, and praise be to the Lord.
Yaani Bwana asifiwe kukabwa na majini.
The Lord be praised because you are strangled.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani mme wangu kwa kweli mule ndani hatuna amani.
My husband in there, we don't have peace.
Huu ni mwaka wa 5.
This is the third year.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Huu mwaka wa 5 hatuna amani, Bwana asifiwe.
This is the fifth year. We don't have peace. Praise be to the Lord.
Biashara yangu imevurugika kabisa.
My business is destroyed completely.
Yaani imevurugika kabisa, Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Sasa mme hamna amani, biashara imevurugika, alafu Bwana asifiwe.
There is no peace. The business is scattered, and praise be to the Lord.
Sasa kwa hayo Bwana anasifiwa kwa lipi?
By that, what is the Lord praised for there?
Yaani Bwana asifiwe kwa kukosekana amani ndani, Bwana asifiwe kuvurugika ndoa.
The Lord be praised because of lacking peace within. The Lord be praised because of divorces.
Yaani wapendwa, nawaambia Mungu wetu huyu sijui nisemeje.
I'm telling you, I don't know what to say about my God.
Kuna wakati unamwomba Mungu ni kana kwamba asikii. Bwana asifiwe sana.
It's like God doesn't hear. Praise be to the Lord.
Dakika moja haleluya, dakika moja Bwana asifiwe, dakika moja.
In 1 minute, hallelujah. The second minute, praise be to the Lord.
Sasa unabaki tu amen, mnaitikia amen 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 mpaka mnachoka, mnabaki Bwana asifiwe, anabaki peke yake.
And you answer amen, amen, amen to the Lord. Praise be to the Lord, he remains himself.
Mshakuwa bored, mmechoka.
When you're out, you're tired.
Kaingia katika wito ambao sio.
He's gotten the calling that is not his.
Akimaliza kipande hiki haleluya, kipande kile haleluya, na huku jamani haleluya.
When he finishes up, this side, hallelujah. This side, hallelujah. And here, hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Oh, hapo njiani hapo nilitaka kugongwa na nyoka, nyoka akaingia kwenye uvungu wa mapaja, nikaruka namna hii, akanizingira miguu, lakini kidogo akaniuma hapa.
On the way there, and I saw a snake, and the snake got in the thighs. I jumped, and he went to the feet.
Bwana asifiwe sana.
But I turned here, praise be to the Lord.
Ah, kazi imeingiliwa hii. Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Lakini Bwana anasema atawasukumia mbali maadui zetu.
But the Lord is saying, He will chase away our enemies.
Na hapa anasema silaha zao hazitafanikiwa dhidi yetu.
He is saying, their weapons shall not prosper against us.
Juu kule tumeona kwamba Bwana atawakimbiza mbele yetu.
Up there, we've seen the Lord will chase them before us.
Hizo ni ahadi zake zote.
Those are all his promises.
Ahadi ya tano, ahadi ya tano ya Bwana.
The fifth promise,
Mungu ameahidi
the Lord has promised
kuwarudishia maadui zetu
to return to our enemies their evil.
ubaya wao. Mungu ameahidi
God has promised
kuwarudishia maadui zetu ubaya wao.
to return to our enemies their evilness.
Ameahidi kuwarudishia maadui zetu
He has promised to return to our enemies their evilness.
ubaya wao. Uko ubaya ambao unawazwa na maadui zetu
There is an evil that is thought by our enemies.
usiku na mchana, wanawaza mabaya juu yetu, jinsi watakavyotufilisi, jinsi watakavyotuangamiza, jinsi watakavyorusha mauchawi yao, jinsi watakavyoweza kusambaratisha mahusiano yetu, jinsi watakavyoweza wakati mwingine kutuwekea sumu kwenye maji, kwenye vyakula, kwenye hewa.
Day and night, they think evil against us, of how they'll bankrupt us, of how they'll destroy us, of how they throw the witchcraft upon us, of how they'll scatter our relationships, of how at times they'll put poison in the water and food, in the air.
Lakini Bwana anasema atarudishia adui zetu ubaya wao.
But the Lord is saying, He will return to our enemies evil.
Hiyo ndiyo ahadi ya Bwana kwetu.
That is the promise of the Lord to us.
Bwana atatupa kupumzika mbele ya adui zetu.
The Lord will give us to rest before our enemies.
Atatufanya tu relax mbele ya adui zetu.
He will make us relax up against our enemies.
Wakati adui anahangaika, wewe utapumzika, wewe utarelax, hutahangaika, hutapata shida, maana Bwana ameahidi ubaya wowote wa adui zetu utakaa juu yao wenyewe, utakaa juu yao wenyewe.
While the enemy is struggling, you will relax. You will relax. You won't struggle. You won't get problems. For the Lord has promised, any evil of our enemies shall settle upon themselves. Shall settle upon themselves.
Mwambie mwenzako usiwe upande wa adui, kaa upande wa watu wema.
Tell your fellow, do not be on the side of the enemy. Settle on the side of the good people.
Mwambie usiwe upande wa adui, kaa upande wa watu wema.
Do not settle on the side of the enemy. Settle on the side of the good people.
Zaburi 54 mstari wa 5.
Psalms 54 and verse 5.
Zaburi 54 mstari wa 5.
Psalms 54 and verse 5.
Alafu Esther 7 1 hadi 10.
And Esther 7 from 1 to 10.
Zaburi 54:5.
Psalms 57 verse 5.
Alafu Esther 7 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Esther 7 from verse 1 to 10.
Maandiko yanasema, Zaburi sura ya 54 mstari wa 5.
The word reads, Psalms 54 from verse 5.
Neno la Mungu linasema hivi: atarudishia adui zangu ubaya wao.
The word of God reads,
Hebu sema na mimi, atarudishia adui zangu ubaya wao.
He will repay the evil to the enemies.
Sema tena. Kama una kalamu pigia mstari hapo hilo andiko. Una Biblia yako lipigie mstari hapo. Kalamu yako useme kwamba hauichafui Biblia. Ni haki yako na utaikumbuka. Kama una marker pen ile pigie, kama ni kalamu ipigie hiyo. Atarudishia adui zangu ubaya wao, uangamize kwa uaminifu wako.
Yaani Mungu ni mwaminifu, alafu uaminifu wa Mungu unakuja kwenye kuangamiza.
God is faithful, and the faithfulness of God, it comes in destruction.
Huyu ni mzaburi anasema.
This is the Psalms that is saying.
Mzaburi anamjua Mungu anavyofanya kazi.
The Psalms knows God, how he works.
Anamjua Mungu anavyotetea familia.
He knows how God defends the family.
Ndugu zangu, wako watu hawapendi kuona familia zinafanikiwa.
Brethren, there are people, they don't like to see their families prosper.
Hawapendi kuona familia zinaendelea.
They don't like to see their families prosper.
Ni kuanza kuwarushia magonjwa, ni kuanza kuwafilisi, ni kuanza kuwadhulumu, ni kuanza kuwafanya wakose raha.
They start throwing diseases to them. They start bankrupting them. They start going against them. They start making them lack joy.
Lakini mwangalie mzaburi huyu sasa, amechoka moyoni.
But look at this Psalms now. He is tired in the heart.
Anasema atarudishia adui zangu ubaya wao.
He says he will repay to the enemies their evil.
Anajua ahadi za Bwana.
He knows the promises of God.
Ahadi za Bwana ni hizi, kwamba kwa adui zangu lazima atarudishia ubaya wao.
The promise of God is this. But my enemies, he will repay them their evilness.
Alafu anasema uangamize kwa uaminifu wako.
And he says, destruction by their faithfulness.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Anamjua mteule wake, anamjua mtu wake, anamjua mtumishi wake, anakujua wewe ni mtumishi wake.
He knows his chosen one. He knows his person. He knows his servant. He knows you're his servant.
Nini Mungu anafanya?
What is God doing?
Anaangalia uaminifu wa Bwana kwako.
He looks at the faithfulness of the Lord to you.
Anaangalia uaminifu wa Bwana kwako.
He looks at the faithfulness of the Lord to you.
Wewe ni mwaminifu, anakutetea.
You are faithful, and he defends you.
Angalia unavyotoa zaka zako.
Look at how you give your tithes.
Angalia unavyotoa shukrani zako.
Look at how you give your thanksgiving.
Angalia ulivyotulia mbele za Mungu.
Look at how you are settled before the Lord.
Angalia jinsi ambavyo umekuja leo mbele za Bwana.
Look at how you've come today before the Lord.
Unasema nimuone Bwana siku ya leo.
You say, I should see the Lord today.
Anipiganie Bwana siku ya leo.
The Lord should fight for me today.
Nimeacha kwenda kwa waganga.
I've left to go to witch doctors.
Nimeacha kwenda kwa sangoma.
I've left to go to the Sangoma.
Nimeacha kwenda kwa wachawi.
I've left to go to the witch doctor.
Nimekuja mbele za Bwana leo.
I have become before the Lord today.
Bwana akutetee kwa jina la Yesu Kristo.
The Lord should defend you in the name of Jesus Christ.
Bwana akutetee kwa jina la Yesu Kristo.
The Lord should defend you in the name of Jesus Christ.
Bwana akutetee kwa jina la Yesu.
The Lord defend you in the name of Jesus.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya WRMTV.